Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ebana, kwa sasa Simba Sports Club imeweza kuwasafisha mashabiki zao mioyo kwa kupata ushindi mnono dhidi ya Majimaji FC. Kumbukwe hili ni kombe la shirikisho la Azam linalojulikana kama Azam Federation. Na ndugu mtazamaji, katika video hii nitaenda kusogezea magoli na yote yale yaliyojiri kabla ya mechi na baada ya mechi. Lakini ndugu mtazamaji, tukiangalia katika mechi hii ambayo imechezwa dhidi ya Simba, kati ya Simba dhidi ya Majimaji FC, tunaona Simba Sports Club wameweza kuibuka na ushindi mnono, lakini pia vivile wameweza kumiliki au mpira kwa kiwango kikubwa sana. Ndugu mtazamaji, kumbuke Simba Sports Club kwa kikosi walichokichezesha katika mechi hii inaonekana sio kile kikosi imara sana, lakini kimeweza kufanya maajabu, au ni kwa sababu timu hii ya Majimaji FC ni timu ambayo shiriki katika VPL. Ndugu mtazamaji, hapa tukiangalia waliofunga magoli, wa kwanza ni Gadiel Michael akiwa alifunga dakika ya 3, lakini akifuatiwa na Chris Muchimba Mugalu na dakika ya 16 aliweza kutupia goli mpaka kwenda half time, lakini waliporudi dakika ya 67 Ibrahim Ame aliweza kufunga goli la kichwa kutoka katika pasi maridadi ya huyu Bwali, lakini dakika ya 78 alifunga Kagere, pamoja dakika ya 88 ambapo ilifungwa goli la 5 na Louis Mix. Lakini ndugu mtazamaji, tukiangalia katika kikosi ambacho kimecheza, tukianza na kikosi cha Simba Sports Club, tunaona hapa kulikuwa na goalkeeper Beno Kakolanya, ambapo Aishi Manula alikuwa substitution, lakini namba 2 alicheza Gadiel Michael, namba 5 Ibrahim Ame, namba 26 mgongoni ni Kennedy Juma akifuatiwa na Said Ndemla mwenye namba 13 mgongoni, lakini namba 21 mgongoni ni Miraj Athumani akifuatiwa na namba 8 mgongoni si mwingine ni Larry Bwalya akifuatiwa na namba 10 mgongoni huyu ni Ibrahim Ajibu akifuatiwa na namba 7 mgongoni ni Chris Mugalu akifuatiwa na 25 mgongoni ni Francis Kahata. Lakini katika upande wa substitution tunaona alikuwepo Aishi Manula mwenye namba 28 mgongoni, akakuwepo Shomari Kapombe ambaye aliingia kipindi cha pili mwenye namba 12 mgongoni akifuatiwa na Mohamed Hussein mwenye namba 15 mgongoni akifuatiwa na Joash Onyango mwenye 16 mgongoni, Clatous Chota Chama akiwa na 17 mgongoni, Luis Miquissone 11 mgongoni pamoja na Meddie Kagere, na hao ni substitution ndugu mtazamaji. Lakini tukiangalia kikosi hichi cha Majimaji kuna kuwa na Mputi Jafari, huyu ni goalkeeper mwenye namba 30 mgongoni, Juma Abdalla, Felix Stefan, Jackson, Brighton, Idrisa Mohamed, Mfaume, Nicholas Mapunda, Kashiru Salum, Arafati Arafati, Ismail Musa pamoja na Hamidu Omar. Lakini tukirudi katika substitution tunakuona hapa kuna Ismail Rajabu, Abdallah Mapunda, Gerard Charles, Mashaka Isa, Ali Juma Ali, Arnold Lulenti pamoja na namba 2 mgongoni Zeinu Chindel. Na hicho ndio kikosi cha Majimaji FC. Lakini ndugu mtazamaji, Majimaji FC ni kama vile walikuwa wamemchokoza mnyama, na unaambiwa kwamba usimchokoze mamba kabla hujavuka mto. Lakini ndugu mtazamaji, Majimaji FC walijua kabisa kwamba wanakuja kucheza kushinda katika gemu hii, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Ndugu mtazamaji, Majimaji FC kupitia ukurasa wao wa Instagram waliweza kutamba sana wakidai kwamba wanakuja kuchukua ushindi kunako mechi dhidi ya Simba Sports Club. Na nikusomea maneno ambayo yaliandikwa kupitia Instagram page yao, alikuwa anasomea kwamba few hours left, lions can't be able to swim, they will suffocate and die. The only task we have is to prepare their funeral and put them into a coffin ready for burial. Nikutafsiria maneno hayo ndugu mtazamaji, nasema kwamba saa chache zimesalia, Simba hawawezi kuogelea, watasongwa na kufa. Kazi pekee tulionayo ni kuandaa mazishi yao na kuwaweka ndani ya jeneza tayari kwa mazishi. Na hicho ndo alichoandika timu hii ya Majimaji, bila kufahamu kwamba wanaenda kukutana na dhoruba moja kubwa sana la magoli 5. Ndugu mtazamaji, je, unazungumzia nini na una maoni gani juu ya ushindi huu mnono wa Simba Sports Club? Naomba uniandikie kupitia comment, lakini kukumbushe kwamba kupata mengi ambayo yatakuwa yakijiri, hakikisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa subscribe na video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, hapo utajihakikishia kupata yote yatakayokuwa yakijiri. Naomba nikuone katika video nyingine. Asante.